Kagera.
Naam, huko mkoani Mwanza, mamlaka ya mapato nchini TRA imewataka wamiliki wa nyumba za kupanga kujisajili kwa mamlaka hiyo ili waweze kupewa makadirio ya kodi wanayotakiwa kulipa kutoka kwenye fedha za pango kuanzia mwaka ujao wa fedha. Naibu kamishna wa idara ya walipa kodi wakubwa nchini Alfred Mregi ametoa wito huo jijini Mwanza na kuwataka wapangaji kutoa taarifa kwa mamlaka hiyo kila wanapoingia mkataba na wamiliki wa nyumba ili kuiwezesha serikali kupata kodi stahiki. Taarifa ya mwandishi wetu Reginald Ndesika inafafanua zaidi.
Baadhi ya wafanyabiashara wakubwa na wakati kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wakiwa wamekutanishwa na mamlaka ya mapato nchini TRA katika semina inayolenga kuwajengea uelewa kuhusu sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT ya mwaka 2004 pamoja na sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015. Katibu utawala msaidizi anayeshughulikia utawala katika sekretarieti ya mkoa wa Mwanza, Projestus Rugonzibwa, amefungua semina hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo na kuwahimiza Watanzania kujenga utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari ili kuharakisha maendeleo ya taifa.
Ni muhimu tukafahamu vizuri namna bora ya kuzitekeleza sheria hizi na kuzitekeleza ili kukuza kiwango cha ulipaji kodi kwa hiari. Kwa hiyo nawasihi walipa kodi hususan katika mkoa wangu wa Mwanza, mlipe kodi stahiki bila kusubiri shuruti. TRA, fanyeni kazi zenu kwa kuzingatia sheria, weledi, uwajibikaji na uadilifu kwa hali ya juu, na chukueni hatua stahiki bila huruma na wanaokwepa kulipa kodi, lakini bila kuwaonea wale wanaolipa.
Naye naibu kamishna wa idara ya walipa kodi wakubwa nchini Alfred Mregi amesema kuwa mamlaka ya mapato nchini TRA imejipanga kikamilifu ili kufanikisha ukusanyaji wa kodi ya majengo kuanzia mwaka ujao wa fedha.
TRA tuko nchi nzima na tunaweza tukafika maeneo karibu yote ambayo serikali za mitaa walikuwa wakifikia, lakini swala la ukusanyaji wa kodi si letu peke yetu. Kodi ya majengo bado tutashirikiana na wadau wengine ambao tunaona kwamba ni muhimu kuweza kuwafikia walipa kodi walio wengi zaidi. Kwa hili halitakutupa shida kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa na tuko karibu kila kona ya nchi.
Mregi pia amezungumzia mikakati ya mamlaka hiyo katika kudhibiti ukwepaji wa kodi unaofanywa na wamiliki wa nyumba za kupanga.
Wapangishaji hawa tunawahitaji wao wamejisajili pia na mamlaka ya mapato, kwa sababu katika kupokea mapato yanayotokana na pango yanahitaji kulipiwa kodi. Kwa ni lazima wote wawe wamejisajili. Kwa kitu cha kwanza tunachowahimiza sasa ni wapangaji wote kutambua kwamba mpangishaji anao wajibu wa kulipa kodi kutokana na pato ambalo analipata kwenye nyumba yake. Kwa hiyo wanapoingia mkataba atoe taarifa. Huyu mpangishaji anapaswa alete mikataba yake kule kwetu ili tuweze kukadiria kodi ambayo anastahili kuilipa.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.